Asante sana wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu au chaneli yetu ya Mbuyi Class. Tunaendelea na pale pale tulipoishia ili kujitest wenyewe. Kabla tujaendelea chochote, hebu tuweze kufanya hizi exercise wote kwa pamoja tuone kama tumeelewa. Haya ni maswali yanaweza yakaja kwenye mtindo huu kutokana na tulichofundishana ambayo ni clipboard pamoja na font. Kwa tutafanya maswali yote kutoka 1 hadi 9 na tutakuwa tumeshaelewa hizo tools zote. Kwa hiyo kama itakuwa kama ni revision tu. Kama kawaida msije mkasahau kusubscribe na kubonyeza icon ya notification ili kupata taarifa wa kwanza pale video yetu mpya inapotoka, na kwa kila wiki tutakuwa tunaweka kipindi kimoja kimoja. Kwa hiyo wiki hii tutaweka kipindi ambayo ni Microsoft Word ambayo ni clipboard, font, na itaendelea, inategemea na muda, maana kuna Microsoft Word ni program ambayo imejaa na vitu vingi sana, kwa inaweza ikachukua wiki kadhaa kuimalizia. Okay, twende moja kwa moja kwenye swali. Kwa swali la kwanza inasema copy the word January before the word March and change copies font to be color to be orange, font size to be 45. Inamaanisha tulichukue neno January na tukalikopi kabla ya neno March, na hiyo copy tutakayokopi tuibadilishe rangi kuwa orange, rangi ya maneno yake ambayo ni font, na size ya maneno yake iwe 45. Tunaenda kufanya kwa kama tulivyofanya, neno ni June na March. Kwa hiyo procedure number 1 kwa highlight neno June. Procedure number 2 kucopy, click copy. Procedure number 3 tuna click kwenye location au sehemu ambayo tunataka tuipeleke. Tumeambiwa tuiweke kabla ya neno March, kwa inamaanisha katikati ya February na March. Sasa tuwezi tukaklik hapa February na March ikakaa katikati, hiyo kasa yetu. Kwa tutaklik mbele ya neno February, alafu kwenye keyboard yako utabonyeza enter ili ije kikae katikati. Sasa tukiipaste inamaanisha itakuja kukaa juu ya neno March. Kwa hiyo naenda click paste, kwa hiyo neno June limekaa juu ya March. Kwa unaona nimecopy, original ipo na kivuli chake kipo. Kwa hiyo baada ya kucopy alisema hii copy yetu tuibadilishe rangi iwe orange. Kwa hiyo na highlight neno langu hiyo copy, original naiacha, naenda kui change color, font color naiweka orange. Yes, then size ya neno letu ambayo ni copy alisema iwe 45. Kwa hiyo natafuta 45 hapa naikosa kwenye keyboard na type 45 nikipress enter kuikubali. Sasa swali letu la kwanza tumelimaliza kwa neno June kuikopi toka lilipokuwa na kulipandisha sehemu inayotakiwa ikae. Tunaenda swali namba 2. Swali namba 2 anakuambia format the word March, font yake, font family awe mwandishi huyu anaitwa Bauhaus, ambayo ni font family atapatikana hapa. Size ya 43, rangi yake iwe green, hilo neno liwe underline na hiyo underline yake iwe double line na iwe bold na tuialign center hilo neno. Neno ni March. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kulihighlight neno March. Neno March ili hapa, na tukilihighlight hilo neno linakuonyesha font family iliyokuwepo kwa sasa ni Elephant, lakini swali letu inamtaka font size awe okay. Kwa hiyo na click hapo kumtafuta awe font tuliyopewa. Okay, huyu ndio font tuliambiwa tumweke. Nimemclick, then font size itakiwa iwe 43 na type hapa 43 na press enter. Naona neno March imeshaanza kubadilika na kufuata. Baada ya hapo anakuambia color iwe green. Okay, font color iwe green na click font color to be green. Baada ya color inasema iwe double underline, naenda kwenye underline, U for underline, na click double. Kwa baada ya double underline narudi chini na angalia tena swali langu, inaniambia niweke center. Kwa hiyo neno langu linatakiwa iwe center, nita click center. Samahani kwa kuhama, kwa swali limetuhamisha kwenda kwenye eneo la paragraph ambayo bado hatujajifunza, Lakini kuna kitu kimoja tu ametuambia hapa tuweke center, japo utaisoma kwenye vipindi vinavyofuata center, na click center. Kwa neno langu sasa limekaa katikati. Kwa vichwa vingi sana vya habari unapoviandika vinatakiwa viwe vimekaa katikati. Okay, tuende swali lingine. Anasema by using format painter copy March format and paste to November. Kwa hiyo kwa kutumia format painter, tulisema format painter inatumika kucopy format. Kwa hiyo anataka ucopy format, sio neno March. Ucopy appearance iliyotokea kwa neno March na ukaipake hiyo rangi kwenye neno November. Kwa hiyo anataka hii neno November lifanane sawa sawa appearance yake na neno March. Kwa hiyo hapo uta click clear format. Kwa hiyo cha kwanza na highlight sehemu inayotakiwa ni copy of format, naenda kwenye clear format na click format, no sorry, format painter. Kisha click format painter, naenda sehemu ambapo anataka pafanane ambayo ni November. Kwa nikiklik unaona November imefanana vile vile na March. Kwa hiyo tumetumia format painter kuweza kucopy format kutoka neno moja kwa neno lingine. Okay, tunaenda kwenye swali lingine. Swali lingine anakuambia change character spacing for the word March to be okay, tubadilishe nafasi kati ya herufi moja na herufi nyingine mpaka ifike 70 pixels. Hizi ni distance ya herufi moja na herufi nyingine kwenye neno March. Kwa hiyo zoezi letu la kwanza ni kuhighlight neno March. Sasa nataka kati ya herufi A na herufi M na A ziachane nafasi. Sasa tunawezaje kuziachisha nafasi? Tunaenda kwenye neno font. Tukiangalia hapa hakuna character spacing. Kwa hiyo naenda kwenye more fonts. Kwenye more fonts ndio utakuja kuna fonts na character space. Kwa kwenye character space unakumbuka kwenye kipindi chetu cha kilichopita tulielezea spacing. Kwa hiyo na click spacing na iweka expand kwanza, alafu hizi pixels pt maana ni pixels, nafuta moja na weka ile naitaka yeye ambayo ni 70. Then na click OK. Kwa hiyo unaweza ukaona neno letu March limekuwa kubwa sana distance yake. Kwa hiyo naweza nikaenda hata nikapunguza kidogo, 70 imekuwa too much. Naweka distance labda iwe 65. Kwa neno langu March limekuwa kwenye mstari mmoja, lakini herufi moja na herufi nyingine zimeachana kwa distance ya pixels 70. Kwa hiyo tunaendelea na swali lingine linalotokana na font na clipboard. Swali lingine linasema mark the word February by highlight color. Kwa hiyo anasema mark neno February. Neno February, January, February hapa. Kwa hiyo nali highlight neno February, then naenda ku highlight na mark kwa kutumia highlight color. Sorry. Nime click font na click mark. Nachagua highlight color yote kwa kumark neno langu. Kwa nime mark. Kwa hii mark kwa kawaida watu wanataka kumark neno lake kwenye kalenda ya ukutani, huwa anatumia marker pen kuselect sehemu anayotaka, ila kwenye kompyuta utatumia mark kwa ajili ya kumark eneo lako unalokusudia wewe. Kwa hiyo tumemark neno February. Kwa hiyo tumemaliza swali kama hivi. Tunaenda kwenye swali linalofuata na kwambia mark the word August by strike through. Kwa hiyo neno August tunatakiwa tulimark, lakini tutumie strike through ambayo kama inaopiga mstari kwamba hilo neno kama limedeletiwa. Kama nakumbuka kwenye program nini, kwenye kipindi kilichopita tulielezea hii na kazi yake kumark, na unaweza ukaweka comment. Kwa hiyo kama unaona tunakwenda kasi sana, unaweza kurudi kwenye kipindi kilichopita na ukaona kwa uzuri zaidi. Tunaenda kwenye swali la swala saba, anakuambia kwa kutumia subscript na superscript andika element ya water pamoja na 20 ikiwa na century. Kwa hiyo kuandika ni simple, tuliweza kuandika hapa mwanzoni. Kwa hiyo nairudia tena kuandika hii, naacha space, naandika h, nikishaandika h naenda ku click hii ni subscript, hii ni superscript, na click subscript na inatakiwa iwe chini, naandika mbili yangu. Kwa hiyo sasa nikiandika maneno yangu yote yatakuwa chini. Kwa hiyo kama nataka kuandika maneno ya juu, nikishaandika mbili natakiwa nikaitoe hiyo subscript, na click subscript inatoka, na bonyeza O sasa. Kwa nimeweza kuandika element ya water na ile mbili ipo kwa chini.
Vipi kuhusu century? Mfano nataka kuandika third, kwa na click namba 3 yangu, alafu then na click sub ni superscript, and then naandika third, okay, good, sorry, yeah. Kwa unaweza ukatumia hii au kuandika century, mfano sasa hivi trend, okay, so lazima ukitoa lazima uitoe subscript 20th century, 20th century. Baada ya kutype click sub, then click naandika 20th. Kwa hiyo tumeweza kutumia subscript na superscript kwenye swali lake kama alivyokuwa anataka. Swali lingine la 8 ni kwamba by using hide effect, hide neno January. Kwa hiyo neno January na June halitakiwi lionekane, tunataka tulifiche kwa kutumia hide. Kwa kutumia effect ya hide, anakwambia tu highlight neno January. Nashikilia control ili niruke February nika highlight neno June. Spell na control C ya chini na highlight June. Kwa hiyo naweza kuiruka hii neno February, kwa inaenda ku hide. Kwa hii inapatikana kwenye font, more fonts hapa. Nikiwa kwenye character space natoka sasa narudi kwenye fonts. Kwa naweza kuziona effect nyingi sana, ila nataka effect ya hide. Kwa ni click hide, click OK. Kwa naweza kuona January na June zimedisappear au zimeondoka eneo hili, kwa hiyo zimefichwa. Kwa hiyo anasema ujue ku hide maneno tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeweza ku hide. Swali la mwisho, swali la 9 linasema format the word Mama Ray ni Mpogolo kutoka Morogoro by character spacing. Character spacing, na hiyo character space iwe capitalize each word. Kwa hiyo inakuwa nataka kumaanisha neno mama, kila herufi ya neno kubwa. Kwa hiyo naenda kwenye hilo neno letu ambalo ni hili hapa ndani ya highlight. Kwa hiyo by default linakuwa namna hii. Kwa nikienda nasema badilisha character spacing, hii ndio character space au change case. Sorry, ni change case. Anasema tu change kwenda kwenye capitalize. Tulielezea sentence case herufi ya kwanza tu, lower case zote ndogo, upper case zote kubwa, lakini anasema kila neno herufi yake ya kwanza ndio iwe kubwa kama inavyoonekana. Kwa unaweza kuona M herufi yake ya kubwa ya kwanza imekuwa kubwa, R herufi yake ya Ray ya Miss herufi yake ya kwanza imekuwa kubwa, N herufi yake ya kwanza imekuwa kubwa, ni Pogoro M imekuwa kubwa. Kwa hiyo tumeweza kumaliza masomo yetu, maswali yetu yanayodili na clipboard na font. Kama utarudia rudia ya maswali hakutakuwa na tools yote itakayokusumbua hapa, yote tumeunganisha na tumetengenezea maswali yako. Nakumbusha tena usije ukasahau kusubscribe, ukaklik ni button ya kusubscribe na ukaklik alama ya kengele kupata nini video yetu mpya kila pale inapotoka, na ushare na kulike, na ikitokea unataka kucomment chochote, najua kwa sasa hivi kuna changamoto kidogo, labda video haitaonekana vizuri whatever, lakini video zinazofuata naona quality itazidi kuendelea. Karibu sana, asante.